TV nipo na mzee Chembela, unaweza kupenda kumuita mzee wa kibuyu. Mzee, kwema?
Kwema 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 kabisa.
Sasa hivi mnaitwa wazee wa comeback ya kibabe.
Ndio maana yake.
Unafikiri kilichotokea jana comeback ya kibabe ilikuwaje ghafla ghafla ile? Mnyama kuamini.
Unajua timu kubwa ina akili sana. Wale ni watoto wadogo. Wale waliona kwamba wameshawapata Yanga, watawafunga goli wanazozitaka.
Waliona mchezo umeisha.
Eh?
Waliona mchezo umeisha.
Waliona umeisha nao wataongeza. Ndio maana walikuwa wamefunguka.
Kumbe
Kumbe Yanga bado energy yao bado ilikuwa haijatumika. Wale walitufunga energy ya Yanga ilikuwa bado haijachemka mwilini. Umeona hiyo? Ilipokuja kuchemka energy karudishwa goli moja. Tunaenda kupumzika tuna 2-1. Tumerudi tukawafanyia tena comeback.
Ya kibabe.
Ya kibabe. Tukarudisha goli la pili. Sasa tucheze mpira sasa.
Tuondoke mjini.
Wewe mwenyewe uliuona mpira ulivyochezwa.
Unaona?
Wanarudi nyuma wote, wanaogopa kuja mbele.
Walirudi kukaba.
Alafu sasa kulikuwa na mtu mmoja yule beki winga
Nani?
Yao Kouassi.
Tua.
Karudi upya, kazaliwa tena upya Yao.
Ya Kouassi?
Kazaliwa upya.
Yaani kama mtoto katuliwa leo.
Kazaliwa upya. Lete nikupe, lete nikupe, njoo, anampunguza, hiyo inakuleteeni.
Tena ndani.
Utajua wenyewe wenyewe. Umeona? Sasa Yao sio mtu wa kawaida.
Tukiangalia kwani Yao na mwalimu kuna nini pale? Of course Yao anaonyesha kiwango bora sana hata mechi iliyopita ya hapo nyuma ambapo mmefungwa kigoli kimoja alionyesha kiwango bora sana, alipotoka tu mambo yakaharibika kama inavyosemekana.
Ndio maana
Jana pia vile vile alivyoingia yeye tu mambo yakawa shwari. Mbona asichezeshwi full time?
mimi nakwambia yule kocha mwisho wake atakuwa atupishe yule. Kuna mwisho wake atakuwa atupishe. Kwa sababu gani? Yule mtu yuko sawa. Unamweka nje ili iweje? Angemwanzisha yule dakika 70, 80 au dakika 70 angemwingisha Mwenda. Mwenda kaja naye akawakimbiza kwa sababu mabeki wangekuwa washachoka, kishawachosha Yao Kouassi. Anakuja anamuingiza kipindi cha pili. Lakini hata hivyo katusaidia akafanya la maana. Tume draw sawa. Kwa hiyo ubingwa wetu bado uko pale pale.
Ina maana kwanza kama Yao Kouassi angeanzishwa hata lile bao alilochoma Mwenda
Isingetokea lile. Lisingetokea. Wale walikuwa wanakufa jana 2-1 wale. Ile isingetokea lile. Yao fundi.
fundi.
Wewe umeona kwa yani yeye yule mtoto yule ile goli. Hapo mara nyingi sana magoli yanakuwa kama kizembe zembe. Maka mimi nakuwa kama na mushkeli fulani hivi, wasiwasi. So hii jana kafanyaje? Yule Israeli Mwenda ni jana kafanya nini?
Kafanyaje?
Lakini ndio hivyo, mke wa mwenzio si mkeo. Wa matajiri wenyewe wanomlipa hela yule wanajua jinsi gani hivi. Si mbaya, lakini kwa jana katukera.
Ni kama vile mbio za ubingwa zimeanza kukata tena upande wa pili. Kwako wewe zinasemaje kwako?
Kwani wewe unafikiria bingwa nani?
Mimi sijui, nataka unijuze.
Bingwa Yanga. Nakwambia ubingwa uko pale pale.
Upo kwenu
Pale pale. Pointi 5 ziko pale pale. Wale wamenusuru kwamba Yanga asipate pointi 8 tu. Lakini 5 ziko pale pale.
pale
Sasa unataka kuniambia hizo mechi zilizobaki mimi nani ananizuia?
na mama mna chochote alichokifanya mnyama.
Hamna alichokifanya.
Bora angelala tu.
Bora angekubali.
Au asingerudia kucheza.
Bora angekubali. Wenyewe ushakubali unasema ubingwa tena sisi basi. Kwa sababu Yanga ndo ana pointi ngapi? 5. Akipiga anakuwa na 8.
Keisha.
Wewe utazipunguzaje?
Pagumu hapo.
Utazipunguza utaweza? Na hizi timu zilizobakia sio za kuwasumbua Yanga.
Kwa hiyo ubingwa pale pale.
Uko pale pale hata kama nitapata moja moja. Mimi ndo bingwa.
Wewe ndio ushasema hivyo.
Ndo bingwa.
Wewe ndio ushaamua ubingwa pale pale.
Ndio nakwambia ndo bingwa. Wale waliobakia mimi kunifunga hawawezi.
Kwa hiyo wengine wacheze.
Wanavyocheza wale waliobakia mimi kunifunga hawawezi. Mechi ninazobaki nazo mimi wale kuifunga Yanga hawawezi.
Lakini pia dakika 90 mzee Chembela.
Iwe dakika 90, iwe dakika 100, lakini hawawezi. Alama nusu mimi nitakuwa nachukua moja moja tu. Sasa nikichukua moja nikipeleka pale inakuwa ngapi? 6. Nikichukua tena moja nikipeleka pale itakuwa 7. Yeye ina maana yeye bado yuko nyuma yangu tu. Hapandi kuja kukaa juu.
Yupo mkiani.
Na akifanya masiara tunaweza tukamfanyia mbinu akawa mtu wa tatu yeye.
Wa pili akae nani?
Sadaka Azam.
Huyo kidogo mmeenda uwezo kidogo ni mwanenu.
Mwanetu yule mwanetu yule. Alitugea uwanja tulikaa nao sana mwanetu yule, hana matatizo.
Sasa Mzee Chembela, ukiachana na swala la ubingwa, jana tuliona wachezaji wakibadilisha vyumba vya nje ya uwanja, nyumba ya nje ya uwanja wameenda kubadilisha nguo. Wengi wamelalamika na iko kitendo kwamba sio sahihi kilichofanyika. Kwa wewe iko kitendo kipoje?
Mimi bwana ninachosema bwana, mimi sielewi, au labda Yanga labda amechukua itikeli ya Waarabu, kwa sababu Waarabu anaweza akafanya faulo, akafanya ugomvi, akampiga mtu, lakini mradi ashinde. Kipigwa faini analipa dola. Sasa sijui na Yanga na sijui wameiga hilo jambo. Mimi sielewi, sijawahi kuona kusema kweli.
Uelewe?
Sijawahi kuona. Siwezi kukuongopea mjukuu wangu. Mimi sijawahi kuona. Umri wangu huu mimi niliona kama ndondo. Umeona timu za michangani zinaweza zikatoka kwenye nyumba moja kwa moja zikawa zinakimbia mbio zikawa zinaingia uwanjani.
Kwa hiyo jana Yanga wamefanya kitendo cha ndondo.
Nasemaje? Hao mimi ndo nilikuwa nawajua wanaweza wakatoka kwenye nyumba ya mtu fulani wakaingia ndani moja kwa moja uwanjani. Lakini sasa half time ikishafika hawatoki kwenda nje zaidi. Wanabaki mule mule uwanjani ndani. Umeona? Sasa jana kitendo cha mimi nasema ukweli bwana, mimi sijawahi kuona. Sasa sijui wao wenyewe wenzetu wamefikiriaje au wamejuaje.
Mnyama alifeli wapi?
Eh?
Alifeli wapi?
Mnyama alifeli yule, si mtoto mdogo. Alipopewa 10,000, alipopewa 5,000 kwenda kwenye sikukuu, akaona kapewa hela nyingi, anapita anazichezea njiani. Watu wamempola.
Watu wamempora vita na
Si mtoto mdogo yule. Hela ile ndio kwenye sikukuu, anapita anadiliza njiani. Umeona? Watu wakubwa wamepita wamemwona wamempola ile mbali.
Eti hela hizo.
Lete hela hizo. Wewe mtoto, lete hela hizo.
Mtoto mdogo.
Na katoa. Umeona? Sasa hivi analalamika bwana, sisi basi ubingwa tushakosa tena. Umekosa au wewe kichwa chako hakifanyi kazi?
Jana mpaka Ahmed Ally alikuwa amekaa juu kwanza anafikiria mambo mbili, alikuwa kushuka chini alikuwa hawezi.
Eh?
Ahmed Ally jana kushuka chini alikuwa hawezi, alikuwa amekaa tu.
Atawezaje ule mziki ulikuwa unapigwa na Yanga unafikiri wa mziki mdogo babu ule? Eh? Ule mziki mkubwa.
Mziki mzito.
Umeona? Na kama tungekuwa na mafuadi wale mafuadi njaa. Wale jana walikuwa wanakufa kama si goli tatu, wangekufa hata goli nne. Nafasi ngapi zile zilikuwa zinapita tu zile? Fundi yule mpishi wa Yanga yule anapika na wapelekea chakula kula wanashindwa. Mpishi wa Yanga yule Okelo, yule Okelo ndo mpishi wa Yanga.
Ni mpishi yule.
Akaja naye yule kaongeza mastreka watatu. Umeongeza striker watatu, mpishi unamtoa. Nani anawapikia wale? Wao wanachotaka Okelo ashinde goli. Okelo mpishi. Okelo Yanga pale amekuwa mpishi. Akiwa kwenye timu yake ya taifa yeye anapikiwa na yeye ndo anapiga.
Kazi yake kulisha.
Sasa pale Okelo kaja kazi yake kulisha. Akiwa kwenye timu ya taifa ya kwao anapikiwa anakula. Anapikiwa anakula. Umeona? Sasa yule kocha hajui, hata sielewi sababu yake nini. Sasa unakwenda tu unakwenda tu hey.
Uangalie huku na huku.
Ndio maana nakwambia Okelo mpishi, sababu akipo uwanjani yule anaangalia pembe zote za uwanja.
Kuna nini na nini?
Kuna nini na nini. Ndio maana Dube anampenda sana Okelo.
Kwa sababu analishwa.
Hey. Akipeleka tonge tatu akikosa mbili, moja lazima ale.
Anajua hapa na shida.
Yule mpishi yule mtoto.
Ni mpishi.
Mpishi wa Dar es Salaam Africa.
Neno moja la kupata kumfariji hata mjukuu wako ambaye jirani. Haelewi sasa hivi.
Haelewi nini sasa na yeye bingwa. Si bingwa wa muungano, haelewi nini.
Haelewi. Bado haelewi.
Ndio atakuwa haelewi kweli?
Jina lake ni NBC.
Ndio NBC hawezi kuchukua yule mtoto mdogo. Umeona? Kwa sababu jana angetulia kwa dakika zile alizoanzisha kutufanyia fanyia unyama, labda angewini. Lakini mtoto ndio mtoto, mtoto analala na wembe, misumari, umeona, visoda, vifuniko vya chupa ya maji. Hawezi kulala na pesa hata siku moja.
Kama Dele atulie, mtoto mdogo.
Mtoto mdogo tu yule.
Atulie.
Mtoto mdogo tu. Kanyanyua kwapa kwa kombe la Mapinduzi.
Vikombe waache wazee, wazee kaje mdede.
Kanyanyua kwapa kwa kikombe cha Mapinduzi. Toka kaingia Simba hapa. Kanyanyua kwapa kwa kikombe kile cha juzi.
Cha muungano.
Lakini akifanya masiara ligi kuu hatonyanyua.
Akifanya masiara hapo.
Ligi kuu hatonyanyua.
Sasa la mwisho la kumalizia. La mwisho la kumalizia.
Mimi la mwisho nawamalizia wanachama wa Yanga, tujiandae, tushone suti, tushone nguo za aina mbalimbali ili kuchukua kuja kukabidhiwa kikombe chetu. Kikombe chetu.
Shone suti mapema.
Hiyo mimi nakuhakikishia ukweli. Kikombe chetu, na wana Simba nawaambia na viongozi wao.
Waseme alhamdulillahi rabbil alamina, kikombe tumekosa.
Washukuru tu kutoa sare na kuwafunga lile goli.
Washukuru kutoa sare na kutufunga na goli la penalti. Oh, mwalimu kaingia baraka, alikuwa mwalimu anafunga kwa penalti tu ndani ya dakika 90 afungi mwalimu yule. Anaweza kuifunga Yanga bwana?
Mwalimu ndani ya dakika 90 magoli
Hawezi kuifunga Yanga.
penalty tu ndio anategemea.
Penalti. Wenyewe anakuambia goli letu lile Unguja. Goli la offside goli gani? Unasema goli letu goli la offside goli gani? Kwa jana simuona. Kila Yanga wakienda lazima huku kibendera kiko. Sasa hatujui ni maana yake nini. Huku mtu anafanyia faulo hamna kibendera, hamna kadi. Kadi imekuja kutoka mwisho baada ya watu kupiga kelele. Sasa lakini sisi ndo wakubwa.
Sasa hivyo muheshimiwa. Sasa mzee tuseme shukrani sana.
Wewe unaonaje?
Mimi naona shwari.
Wewe unaona bingwa nani?
Wewe kwako unasemaje?
Bingwa Yanga.
Basi tukubali hilo hilo basi.
Wewe vipi?
Basi bingwa Yanga.
Mimi nilizungumza hii, nikwambie babu, mimi nilizungumza hii. Inaanza ligi tu mechi mbili zishachezwa. Nikasema Yanga ndio bingwa. Bahati nzuri naye Gharibu naye akaja akasema Yanga ndio bingwa uwanja wa Taifa.
Yanga bingwa.
Lakini nilianza kusema mimi nina nini?
Na mwisho wa siku ikawa
Ikawa na hii inakuwa sio ikawa. Hii ishakuwa.
ya Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Tutegemee suti kuvaa wewe. Sasa
Mimi hiyo mechi yangu ninayokuja nikicheza nikishinda hiyo na 28. Yeye atazipata?
ni ngumu, shukrani sana.
Hazipati.
Sasa.